Nasikia leo Rais Uhuru Kenyatta amefungua kinywa mara mbili.
Ni kweli kama ulivyosema Harith, tuko katika msikiti wa Jamia katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo muda mfupi uliopita Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuondoka hapa na alikuwa leo ni mgeni, na hii ni katika historia kubwa sana na historia ambayo ni ya kipekee na aina yake katika historia hivi karibuni kabisa kwa rais aliyeko madarakani kufika katika msikiti wa Jamia na kutangamana na jamii ya Waislamu. Mashehe wakubwa wakubwa ambao walikuwa wamehudhuria pamoja na viongozi wengine serikalini wametaja ujio wa Rais Kenyatta katika msikiti huu wa Jamia kama ishara ya kufunguliwa kwa ukurasa mpya kati ya uhusiano wa serikali na jamii ya Waislamu humu nchini. Kumbuka kumekuwa na lalama za mara kwa mara kati ya jamii ya Waislamu au miongoni mwa jamii ya Waislamu kuhusiana na jinsi serikali ilivyokuwa ikiwachukulia kwa miaka mingi. Waislamu wamekuwa wakihisi kwa muda mrefu kwamba serikali imekuwa ikiwachukulia kama raia wa daraja la pili, lakini Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba hilo limekwisha. Amefungua ukurasa mpya wa mahusiano na Waislamu, ameahidi mambo mengi. Kumezungumzia suala la Eidul Adha kufanywa kwa ni sikukuu rasmi ya kitaifa. Rais amesema hana mamlaka hayo kikatiba, lakini anasema kupitia zile tangazo zake kama rais, tangazo za amiri jeshi mkuu, anaweza mara kwa mara akawa anatoa nafasi hizo na Waislamu wakawa wanaweza kujivinjari katika siku hizo za Eid. Lakini kubwa zaidi ambalo limezungumziwa ni jinsi Waislamu watakavyoweza kushirikiana na serikali katika kupambana na misimamo mikali na ugaidi. Kwa hiyo ndio baadhi ya mambo ambayo yametawala mazungumzo ya Rais Kenyatta na jamii ya Waislamu katika msikiti huu wa Jamia Harith.